Hello guys, welcome back on my YouTube channel. This is Jagem Homes Mombasa, Kenya. Leo tumetembea pande ya Bungoma. Tumekuja kufuatilizia historia ya huyu jamaa anaitwa Eliud Wekesa kwa kitambulisho chake. Lakini yeye kwa sasa anajitambulisha kama Yesu wa Tongaren. Kama tunavyojua alikamatwa wiki iliyopita. Sasa leo ndo alikuwa arudishwa kotini tupate kujua kama atawachiliwa na bond ama bado ataendelea kuzuiliwa korokoroni. Tuko na habari kuwa Yesu wa Tongaren alifanya miujiza wake pale kotini. Karibuni sana tuweze kuangalia miujiza yenye amefanya. Je, ametoka? Je, atatoka? Je, yeye ndio Yesu wa kweli? Je, mambo yenye tunaambiwa amefanya ni ya kweli ama ni ya uongo? Please msisahau kusubscribe on my YouTube channel Jagem Homes. Jagem Homes. Jagem Homes. Please msubscribe. Kwa wale ambao ni wageni karibuni sana. Kwa wale ambao si wageni pia karibuni sana. Subscribe, comment and share. Pia nahitaji likes, more likes, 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 likes. Watu wangu, jaribuni kulike. Kwa kila video hebu like, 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 like. Please, mimi ni mgeni on my YouTube, on this YouTube channel, lakini mali nimekosea mnanielewa. Please, karibuni sana. Karibuni sana. Asanteni.
Hata naye pia kisasi chake kibarikiwe milele na milele.
Amina.
Maana si rahisi. Nilikuwa na kijana mkubwa hapo kule Kiambu, na pia hata kulipa tu rendi ni shida sana, lakini Mheshimiwa Chikati alikuja akaona huyu msichana amekaa kwa boma mwaka mmoja, na akasema nitakaramia kila kitu. Licha Mtume Benjamin amekuja akaniambia itakana mwalimu, mimi mwenyewe nikaramie simu na kaskuka. Na hata mapato yangu, wanahabari wenye mnakuja, mmekuja nyumbani wengi sana. Leo hata nilikuwa naomba wanahabari pia mnisaidie kaskuka, hata msaidie msichana wangu. Na anaenda leo hadi shule. Asante. Mungu wa amani abariki watawala wote wa Kenya.
Kabla nikuache uende Yesu.
Iwe. Mimi majina yangu ni Nabii Benjamini, miongoni mwa nyota 12 uzao wake Nabii Yakobo. Mimi ni mama niliyebarikiwa na Baba Mungu, kwa maana mimi ndiye mke wa Yesu wa Tongareni. Na kwanza kabisa ningependa kushukuru Baba Mungu, kwa maana Mungu ni wa ajabu na matendo yake haionekani hivi hivi. Tena Mungu huwezi muona na macho, lakini Mungu anapitia katika chombo jinsi ameweza kupitia leo hii kwa mheshimiwa wetu Wajackoyah. Namuoneanga kwa runinga tu, lakini kwangu leo ni miujiza kwa Baba Mungu. Yesu kupatikana hapa Bungoma hapa, labda ilikuwa ni miujiza mimi niione na macho yangu hii. Na nimefurahia sana, nashukuru Mheshimiwa Wajackoyah, jinsi umenishika mkono unanipeleka nyumbani. Nimetembea hii barabara mpaka saa yake imenijua tu huyu ni Nabii Benjamin, kwa ajili ya kuingia Bungoma usiku na mchana nikiangalia Yesu penye yako. Tena nashukuru waheshimiwa wote ambao mmeweza kuwa upande.
Ni ukweli, maana hata kijana alikuwa amefukuzwa kule Kiambu rent. Nimeshukuru pia Francis Koholi, County Commander, jana amepea Benjamin 4,000, kamwambia lipia kijana huko. Ni jambo la ajabu sana, nikasema Mungu ainuliwe. Sasa ombi langu kwa ajili ya hawa wana ambao wako nyumbani, kuna mtoto mtoko ako shule inaitwa Eljoy, nililipa 5,000, 4,000, pia 5,000. Niko na msichana ako